Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, afisa mipango wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba ndugu Musa Alai Mohamedi amesema hayo huko Tibirinzi Chake Chake Pemba mara baada ya kukamilika kwa zoezi la usafi lililofanywa na kampuni ya Bin Issa. Amesema usafi ni jukumu la kila mwanadamu, hivyo ni vyema kushirikiana katika utunzaji wa usafi.
Zunguzia adui ardhi, adui maradhi, hili tunajikita swala zima la usafi. Na swala la usafi ni wajibu wetu kwa kila mwananchi. Sasa basi, kama nitakuwa ni hivyo, tunapozitunza afya zetu ndiyo kinga ambayo itaweza kupelekea adui maradhi kuweza kumshinda. Tukiendelea kwamba hatuwezi kufanya usafi katika maeneo yetu, ina maana tunamkaribisha adui maradhi kuweza kutuingia katika afya zetu, na tunapomkaribisha adui maradhi huyu, ina maana kwamba taifa zima limekuwa limepoteza rasilimali afya.
Kwa upande wake, afisa wa TEHAMA wa kampuni ya Bin Issa ndugu Salo Musa Ameri amewataka vijana kujiunga na kampuni hiyo ili waweze kujipatia kipato kitakachosaidia kujikwamua na umaskini.
Hakuna mtu ambaye atakuja kukuletea wewe unachokihitaji, ama hakuna atakayekuja kukupa fursa nyumbani kwako mpaka utoke uende ukahangaike. Tunahitaji vijana, tunahitaji nguvu kazi. Nguvu kazi, vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu.
Nao wajumbe wa kampuni hiyo wamewataka viongozi wao kuwapa mashirikiano katika kuzitatua changamoto ambazo zinaweza kujitokeza kwa wanachama wao.
Wa majumbani, maofisini na sehemu mbalimbali ambazo zimetuzunguka. Pia tunawaomba viongozi wetu katika kampuni ya Bin Issa kuwa pamoja na sisi, kutupa motisha na moyo kuwa na sisi katika majukumu yetu ambayo tunayafanya. Wasituache mkono, na kukiwa na mambo mbalimbali waweze kutuona sisi kama vijana wao katika nafasi zozote zile ambazo zinajumuisha vijana.
Nikiripoti kutoka hapa mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.